Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johanneston. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo nina habari njema kwa ajili yako. Leo tuna ishara saba Mungu yupo anakuandaa ujifanyie deliverance au ukombozi wenye kuleta matokeo makubwa hapa duniani. Watu wengi hapa duniani huwa tunazunguka makanisa juu ya makanisa. Tunatafuta watumishi juu ya watumishi, tunatafuta wahubiri na manabii juu ya manabii, lakini maisha yetu hajawahi kubadilika. Safari yetu ya maisha, badala ya kusonga mbele na kuwa watu bora na wathamani, tunazidi kuharibiwa kabisa. Lakini pia muda mwingine tumejikuta tukiingia kwenye makanisa ambayo si ya kimungu. Tumejikuta tunakimbilia miujiza, kumbe tunakimbilia maangamizi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi, leo nataka nikufundishe mbinu za kufanyia personal deliverance, kujikomboa mwenyewe kwa jina la Yesu, na mambo yakaanza kubadilika kwenye maisha yako. Nataka nikupe mfano mmoja. Ukisoma kitabu cha Marko, nataka nikuoneshe kitu ambacho kitabadili historia ya maisha yako na kuacha kujidharau kwamba na wewe una uwezo wa kujikomboa kutoka kwenye kila mikono ya adui inayolenga kukuangamiza hapa duniani. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 17, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakiwa na kitu cha wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Watawekwa mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Unaona, ishara hizi hazijarimitiwa kwa mtumishi tu, hata mfanyabiashara, hata mkulima, hata mfugaji, mtu yeyote, kijana kwa mzee. Ina maana umepewa hiyo fursa. Ishu ni kuamini tu na kumwamini Yesu Kristo. Sasa nataka nikufundishe kitu ambacho kitaweza kubadili historia ya maisha yako. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31 hadi 32, anakuambia hivi kwamba basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa kinachotuweka huru kwenye maisha sio kuombewa, sio kuwekewa mikono. Kinachotuweka huru kwenye maisha ni mafundisho, ni neno la Mungu. Ndio maana ukifuatilia Yesu alikuwa anawafundisha sana kuliko alivyokuwa anawaombea. Sasa nataka nikwambie haya mambo saba ukiyazingatia, ukiyafanya, utajikomboa kutoka kwenye mikono ya adui na mikono ya kishirikina na chochote kinachofanya giza kwenye maisha yako na kukufunga kiuchumi. Kwanza, unawaza unahitaji ubatizwe. Lazima kwanza ubatizwe, kwa sababu ukisoma kitabu kitakatifu Marko sura ya 16 mstari wa 16 anakuambia ukiamini na kubatizwa utaokolewa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana 3 mstari wa 3 mpaka wa 7 anakuonesha jinsi ubatizo utakavyoweza kukusaidia. Lakini cha pili, unaona uthibitisho mwingi na ishara kwamba Mungu anakuita. Yes, hichi kitakusaidia ukianza kuona hivyo. Ukisoma kitabu cha Yohana 15:16 au Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 24, unaanza kupata uthibitisho wa ishara kwamba Mungu anakuita. Ukiwa unapendelea kusoma maandiko, ukiwa unapendelea kuomba, ukiwa unapendelea kujiweka karibu na Mungu, Mungu atakusaidia. Lakini tatu, unakubali kwamba una vifungo vya kishetani na unaanza kuvivunja. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5, lazima ifikie hatua ukubali, ukili na kuamini kwamba hichi kitu ni kitu ambacho lazima nikipige vita kiondoke kwenye maisha yangu. Watu wengi hapa duniani huwa tunajiliwaza kwamba mambo yako sawa, mambo yako sawa, kumbe mambo hayako sawa. Kuna mambo hayaendi mbele, kuna biashara imefilisika, kuna mipango haisongi mbele, lakini bado unajitia unajitia tumaini. Hapana, anza kuingia kwenye vita. Hakikisha giza lisipate nguvu na nafasi ya kuharibu maisha yako. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5, anakuambia hivi kwamba maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita yetu si mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Anakuambia tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo kumbe yawezekana kwenye maisha yako hujajua, lakini kumbe ukiweza kuteka fikra zako, ukaanza leo kubadilisha sauti za ubongo wako, sauti za mawazo yako, sauti za tamaa yako ya ndani, na kuanza kuwaza mambo mema baadaye ya uharibifu, na kupa uhakika Mungu atakukomboa kirahisi sana. Lakini nne, Mungu anakutenga na watu. No distraction. Ukiona kwenye maisha yako unaanza kujitenga na watu wasio sahihi, basi Mungu anataka kukukomboa. Na njia pekee ya kujikomboa ni kujitenga na watu wasio sahihi, wanaokushauri mambo yasiyo sahihi, lakini pia wanaokufanya usikose, wanaofanya ukose nguvu na uwepo wa Mungu. Ukiweza kuondoa watu wasio sahihi, basi Mungu atakusaidia. Ndio maana ukifuatilia Yesu Kristo, yeye alikuwa hakai na wanafunzi wake muda wote akiwa anaenda kuomba. Alikuwa anahakikisha anaenda na Yakobo na Yohana. Akifika kule tena anajitenga nao watu watatu, Petro, Yakobo na Yohana. Kwa nini anajitenga nao? Kwa sababu wanadamu siku zote wako tayari kukatisha tamaa, wako tayari kukudistract. Kuna wewe ukijifunza kujitenga kwa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, Mungu atakuwa msaada mkubwa na namba moja. Soma kitabu cha Zaburi 18 mstari wa kwanza hadi wa pili, lakini pia soma kitabu cha Zaburi wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6, na kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Lakini kitu cha tano, una hamu ya kuwa na wa tofauti. Una hamu ya kuwa tofauti. Maisha hapa duniani, watu wanaofanikiwa, watu wanaofika mbali, watu wanaoona wokovu wa Mungu kwenye maisha ni wale watu wenye kiu ya kuwa watu wa tofauti. Lakini ukikubali kuishi kama mtu wa kawaida hapa duniani, ndugu yangu, baadaye utakuja kujuta. Watu wengi hapa duniani hatujui, lakini tukitaka kufanikiwa lazima tuwe tayari kupinga kila chochote kwenye maisha yetu kisichoweza kutufanya tupige hatua. Ni mara ngapi utaanza kurejelea ubongo wako? Ni mara ngapi utaondoa vitu visivyo sahihi? Ni mara ngapi utaanza kuimarika ili Mungu akupiganie na ushinde? Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, anakuambia hivi kwamba bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru ya ajabu. Kwa hiyo jifunze kutoka kwenye giza. Lakini pia soma kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14. Lakini sita, umeungama na umeingia kwenye mfungo na maombi. Nataka nikwambie, ili uweze kuandaa maisha yako kuwa na ukombozi kutoka kwenye kila changamoto kwenye maisha, lazima uwe tayari kuomba, uwe tayari kufunga. Ndio maana Yesu akawaambia, kwa hili haiwezekani bali kwa kuomba na kufunga. Nataka nikuulize, ni mara ngapi umeomba? Ni mara ngapi umefunga? Ni mara ngapi umeanza kutafuta Mungu na kuwa na kiu naye? Kumbuka, moyo wako ulipo ndipo hazina yako ilipo. Leo moyo wako ukielekea kwa Mungu, hazina yako itakuwa kule na utakombolewa. Anza kubadilisha mawazo yako kumtafuta Mungu na kumwangalia, baada ya kuangalia tamaa na mambo ya kidunia. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 31 mpaka 34, nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia hivi kwamba huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Watu wengi, tamaa za mwili, kuhitaji kwa mwili, kuna kelele kubwa. Lakini leo ukiweza kumaintain na kubalance na kufifisha kelele za mwili na kuwa tayari kufunga, kuomba, kukesha na kujiweka kwenye uwepo wa Mungu, ndugu yangu, utauona wokovu wa Mungu kwenye maisha yako. Saba na mwisho, Unagundua una shetani au adui unayepigana naye. Watu wengi hapa duniani hatujui, tuko tayari kupigana na vitu tusivyovijua, tusivyoviona. Lakini ngoja nikuulize, ukiwa unapigana na kitu usichokijua, hivi kweli unaweza ushinde? Wewe ukirusha mkono ukapiga hewa, yes atakupiga. Kwa hiyo lazima tunapofika ile level ya kujua adui yetu ni yupi, tutamshinda. Vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana watu wengi wanaota ndoto mbaya ambazo adui anawapachika vitu vya ovyo, kwa sababu sisi tunapenda kulala, tunapenda kusinzia, hatuko tayari kuishi maisha masafi, hatuko tayari kumtafuta Mungu, hatuko tayari kuacha dhambi. Ndio maana adui amechukua hatamu ya kuharibu maisha yetu. Leo ukijifunza haya, chukua hatua, badilika, na hakika utajikomboa na giza halitokuwa na nafasi tena kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana sana sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.